Hello tena Tanzania, wana Future Care Family, tuko na Dr. Future. Siku ya leo tumeandaliwa kitu kipya, kitu maalum na Dr. Future. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia kuhusu swala zima la UTI pamoja na fungus. Tunatambua ya kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikisumbua wanawake wengi pamoja na mabinti wengi.
Vitu ambavyo viko common sana kwa akina dada na wa akina mama. Hii ni kulingana na maumbile yao. Kuna kitu kinaitwa urethra. So simple kwako wewe kuweza kupata UTI kulingana na maumbile ambavyo wanawake huwa vinakuwa ni ishara kubwa kwao. Kwa mfano, ushawahi kusikiaga kuhusiana na tumbo kuuma chini ya kitovu? Yes. Ushawahi pia kusikiaga na wale watu ambao wanakuambia kwamba wanatamani kutapika, labda mwili wake anahisi kuchoka, na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine huwa wakienda uani au wakienda kukojoa na kuwa wanapata maumivu. Lakini kwa wale ambao wapo kwenye ndoa, akiwa anafanya tendo la ndoa, wanaita sexual intercourse, anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. So kunakuwa pale hakuna kitu ambacho kinaitwa enjoyment, unakuwa huwezi ukaenjoy, na wakati tendo la ndoa ni kitu ambacho ni kizuri, inatakiwa wewe uweze kuenjoy. Lakini na hii yote inakuwa inawakuta kutokana na nini? Ni kutokana na UTI. So UTI plus fungus hii inakuwa inamharibia kabisa mdada. Unamkuta mdada anakuwa anatoa uchafu. Tunajua kwamba ni kweli waga wanatoaga uchafu fulani, lakini ule uchafu unakuwa hauwezi ukatoa harufu. Lakini ukifika stage fulani unakuta mpaka unatoa uchafu ambao unakuwa unatoa harufu, ujue hiyo ni kesi nyingine. Lakini so hivyo tu, kuna wengine wamekuwa hata wakiwa kwenye siku zao zile damu zile zinakuwa zimefikia level fulani ambayo zinakuwa ni nyeusi. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba wewe umefikia kiwango fulani cha ugonjwa wako kuhusiana na fungus pamoja na UTI. Lakini yote hayo tuje pia tuangalie ni nini ambacho kinafuata baada ya kupata fungus pamoja na UTI na kuweza kuwa unatoa harufu mbaya sehemu za uke wako au vitu kama hivyo. Kitu ambacho kinafuata, kuna kitu kinaitwa PID. I think unaweza ukawa uko aware nacho, wanaita pelvic inflammatory diseases. Haya ni magonjwa ya kina mama yanahusiana sana na via vya uzazi, yani mimba inakuwa inatoka kabla ya muda wake. Lakini sio hivyo tu.
Mimba inaweza ikatungwa nje ya kizazi, wao huita ectopic pregnant, na hii inakuwa sio kitu cha kawaida ambacho kinaweza kikamkuta mwanamama. Na kwa ajili ya kuweza kupuzia vitu vichache tu ambavyo ni vidogo, lakini haya mambo yote yanaweza yakakukuta wewe. So karibu sana Future Care Family, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Kwa pembeni yako hapo mkono wa kulia utakutana na kikengele, hakikisha unaminya hapo kwa ajili ya kuweza kuendelea kuangalia video zetu ambazo zinakujia. Na series ambayo itafuata ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapambana na UTI pamoja na fungus.